Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya Mwana HasBillion, imani yangu ni kwamba umzima wa afya, of course maisha yanaendelea kama kawaida. Leo ni Simba Day, lakini pia ni Yanga Day, yani ni mchezo wa dabi ambao utakuwa unaendelea baina ya timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga. Sasa niko tayari, kabla sijakusogeza kuweza kutazama baadhi ya vitu ambavyo vitajitokeza pale, tutazame baadhi ya mambo makubwa zaidi ambayo yamejitokeza kwenye kurasa za magazeti, lakini nikuambie jambo moja tu ya kwamba imetangazwa, inasemekana Zari the Boss Lady pamoja na Diamond_Platnumz watatua uwanja wa Mkapa siku hii ya leo, watatua pale kwa ajili ya kuweza kutazama mechi kati ya timu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Yanga. Kwa hiyo kaa karibu zaidi na HasBillion ili usije ukapitwa na habari hiyo baadaye mara baada ya kuweza kujitokeza. Ninalo gazeti la Mwanaspoti na kwenye kurasa za magazeti kwa upande wao wamesema kwamba acha apigwe. Acha wameandika kwa wino wa timu ya Yanga na apigwe kwa wino wa timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nadhani pia na wewe unaweza kuwa unaiona kwenye hii screen. Hivyo ndivyo ambavyo wameweza kuiachia, na of course pia niko tayari kuhakikisha kwamba hakuna kinachokupita kuhusiana na hili. Lakini Mwana HasBillion, tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, kwa upande wa nyuma, ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, kuna habari ambayo wameiandika kuwa balaa hili, yani huko Man City pamoja na Liverpool, Bayern Munich vs Dortmund ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa michezo nchini mwao. Na nimeanza na gazeti la Mwanaspoti kwa sababu ni gazeti ambalo linadili na michezo, na tunajua pia watazamaji wengi sana wa HasBillion wamekuwa ni mashabiki wazuri sana wa mchezo wa michezo hii, naweza nikasema kwa ujumla, kuanzia mchezo wa football. Kama leo tunafahamu ya kwamba tunaelekea kwenye mechi kati ya timu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Yanga, na kama nilivyo inform pia kwamba tunategemea kumuona Zari pale uwanjani pia akiwa anashangilia timu ambayo yeye pia anaipenda. Lakini pia Mwana HasBillion nitambue ya kwamba moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo natamani vitambue ni kwamba kwenye gazeti pia la Nipashe wametupa baadhi ya habari kadhaa ambazo zimejitokeza. Kwa mfano wanatuambia uteuzi wa wabunge viti maalum wa IVA sasa hivi, na tayari taratibu za kuweza kuwateua viongozi hao zimeshaanza. Na miongoni pia mwa habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza kwenye gazeti hili ni habari kutoka kwenye ukurasa huu wa mbele ambapo anasema Ndugai Tulia wapeta uspika pamoja na unaibu CCM. Mchakato wa kuweza kumteua nani ambaye ataenda kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu hii ya kipindi cha pili, ungwe ya pili ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tayari mchakato umeshafanyika. Lakini pia nimeweza kupata airtime ya kuweza kutazama namna ambavyo hapa kuna picha ambayo inamuonesha Dr. Mwinyi akiwa ameshtukia viashiria vya uvunjifu wa amani. Wamesema uvunjivu wa amani. Nadhani pia moja kati ya vitu ambavyo ameviandika. Na of course pia kuna habari picha ambayo inaonekana hapa ambayo imewekwa kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Nipashe. Vile vile ninalo gazeti lingine kwenye upande huu huu wa gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo. Wamesema kwamba Yanga pamoja na Simba Sports Club ni vita, na unaambiwa wavulana wanaume hawa, yani ni vita ya wavulana. Ni moja kati ya habari ambayo wameweza kuandikwa kwenye upande wa mbele wa gazeti la Nipashe. Ukisoma vizuri utaona wamesema Yanga Simba Sports Club ni vita na wavulana, hashtag wanaume. So wameandika hivyo kwenye upande wa michezo wa gazeti la Nipashe. Amenipasha hivyo, ningesema hii ni kwa ajili ya mwana Harris ambaye ananitazama right now, that is how we do. Lakini pia mwana HasBillion, nikiachana na gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Mwananchi na wanasema ni Majaliwa tena. Swali hilo limeulizwa kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili, wanasema ni Majaliwa tena. Na tunafahamu ya kwamba Majaliwa ni miongoni mwa viongozi ambao wamefanya kazi karibu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sasa hivi anaingia kwenye ungwe hii pia. Je, ni Majaliwa tena ambaye atasimamia ile nafasi kubwa zaidi? Moja kati ya swali ambalo limeulizwa na gazeti la Mwananchi. Nadhani mwana Harris pia unaweza kuniambia kwa njia ya comment. Kuna habari nyingine pia hapa inasema Lissu aeleza sababu za kuhamia ubalozini. Noma eh?
Lissu ameeleza sababu za kuhamia ubalozini. Moja kati ya habari ambayo pia imejitokeza hapa nimeipata nikasema ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. So hiyo ndio habari ambayo nimeipata, lakini pia unaambiwa kwenye upande wa gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema Biden achomoza majimbo ya Trump, Donald Trump. Uchaguzi nchini Marekani unaendelea mwana HAS_BILLION. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji namba moja kabisa, nadhani mnatambua kwamba nchini Marekani kuna mvutano mmoja mkubwa sana baina ya Donald Trump pamoja na Biden, na unaambiwa mpaka sasa hivi kwa mjibu wa majimbo inaonekana Biden anafanya vizuri sana, lakini pia kwa baadhi ya Wamarekani wengi wanatamani kuona Biden analeta mapinduzi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanatamani kumuona, yeah, let Donald Trump lead again. So ni moja kati ya maoni ya baadhi ya watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kupitia HBTV, lakini pia baadhi ya watu kutokea nchini Marekani wanazungumza mambo hayo kwa kile ambacho kinaendelea zaidi. Kwa sasa hivi wanatuambia Biden amechomoza katika majimbo ya Donald Trump. Hii ni hatari sana kwa Donald Trump. Yaani unajua mechi ya nyumbani mzee, unafungwa nyumbani, ndio kitu ambacho kinajitokeza upande wa Biden pamoja na Donald Trump. Lakini pia ninalo gazeti lingine hili hili kwa upande wa michezo, wanasema Simba pamoja na Yanga ni hesabu kali sana, na tunategemea leo kukiona kikiwa kinapigwa pale kwenye uwanja wa jijini Dar es Salaam. Endelea kuwasemia HAS_BILLION, hakikisha tumesubscribe na umebonyeza alama kikengele mara baada ya kusubscribe ili hii mechi isije ikakupita hapo baadaye, ambapo tutahakikisha kwamba tunaisogeza na kukuletea mambo yote ambayo yatakuwa yanaendelea pale. Lakini pia ninalo gazeti lingine na ni Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo kuna habari kubwa zaidi ambazo zimeweza kupewa kipaumbele. Kwa mfano, wanasema tuna deni kubwa sana kwa Watanzania. CCM wanasema hivyo. Wana deni kubwa sana kwa mwana HAS_BILLION, wana deni kubwa sana kwa HAS_BILLION pia, lakini pia na wote ambao wamekuwa sehemu ya HAS_BILLION. Habari nyingine nasema Dr. Mwinyi anasema uchaguzi umemalizika na waombeni tulinde amani. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo wamesogeza hiyo habari na mimi pia naisogeza kama ambavyo nimeweza kuipata. Lakini pia unaambiwa kuna habari nyingine ambayo inasema Mwakyembe asimulia anayoyataka JPM kwa mawaziri wake. Mwakyembe amesimulia mambo ambayo yeye anayataka JPM kwa mawaziri yake, yani wake, au sio? So, lakini pia kuna habari ambayo inazungumzia Ndugai pamoja na Dr. Tulia ambao wameingia kwenye mchakato mzima wa kuwania nafasi za kuwa spika wa bunge, lakini pia kuwa naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania right now. Na gazeti la Habari Leo wameweza kutupasha hilo kwenye ukurasa wao wa mbele kabisa. Yani hii ni front page ya Habari Leo. Mwanazibiro pia sijaishia hapo, of course. Ninalo gazeti lingine pia la Mtanzania ambalo nalo pia kwa namna moja ama nyingine wametujuza baadhi ya habari kubwa zaidi ambazo wao wamezipa kipaumbele zaidi. Kwa mfano, habari ambao wameipa kipaumbele hapa wanasema homa baraza la mawaziri, ndio habari ambayo kwao wameipa kipaumbele cha kwanza kabisa. Wanasema hivi, Profesa Tibaijuka anasema Profesa Kitila, Dr. Mipango na wengine wengi sana wameweza pia kuweza kuingia kwenye hii nafasi ya kuweza kusaka nafasi ya kuweza kuingia kwenye mambo ya uwaziri. Ni moja kati ya habari ambayo imeweza kujitokeza. Lakini pia kwenye upande wa gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, it is Derby Day. Tunategemea kuona mechi ya Simba pamoja na Yanga pia. Wao wametupasha kuhusiana na swala la Trump, wanasema Trump mwisho mbaya. Bwana, gazeti la Mtanzania wanasema hivyo. Sijajua kama takwimu zinaonyesha kama Trump lazima ashindwe na Biden aweze kuchukua kiti pale. You never know, lakini mambo yanaweza kageuka, eh? So you never know. Lakini pia inawezekana Biden akaweza akachukua, na bwana Biden ana support kubwa sana. Barack Obama amekuwa mtu ambaye anamsupport kwenye kampeni, haijawahi kutokea. Na mpaka sasa hivi unaambiwa Biden ndo mtu pekee ambaye ameingia kwenye historia ya kuwa rais, amini mgombea wa kwanza kuweza kuwa na viti vingi zaidi kwenye majimbo yao nchini Marekani. Nadhani wana HAS_BILLION ambao wanatokea nchini Marekani ambao wanatufuatilia pia, Mnaweza mkawa mnaitazama na mnaona pia kile ambacho kinaendelea. So wanasema Trump mwisho mbaya, wameandika hivyo. Lakini pia kwenye upande huu huu wa gazeti ya Mtanzania ninaiona picha kubwa sana ya Zari the Boss Lady, kama nilivyowaambia kwamba leo tunategemea kuwa naye pia kwenye mechi dabi ya timu ya Simba pamoja na Yanga. So endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuipokea pia hiyo habari. Lakini ninalo gazeti la Uhuru pia, na kwa upande wa gazeti la Uhuru wameandika mambo mengi sana. Wanatuambia Kabaka anena mazito kwa wabunge wanawake. Kabaka anena mazito kwa ubunge wa wanawake. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema kamati kuu CCM yampongeza JPM kwa ushindi wa kishindo. Yani ni noma, uchaguzi huu ni noma sana. Yani dai say Biden apewa ulinzi Marekani. Yeah, good news. Mimi naita good news kwa sababu unajua ukiwa unagombea urais kuna mambo mengi sana wanaweza kujitokeza. So Biden amepewa ulinzi mzito nchini Marekani and that is good. Lakini pia kutoka gazeti hili wanakuambia hivi ndivyo wasanii wa kike walivyoing'arisha CCM. Nadhani kutokana na swala la campaign tumeona namna gani ambavyo pia waweza kupambana warembo zangu kuhakikisha kwamba wana support kile ambacho wao walikuwa wanakiamini. Mimi nikaiona hiyo ningesema hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea. So hiyo ndio habari kubwa zaidi, na endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa sababu nitakujuza mambo mengi. Ni gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele wametuinform hilo jambo, nami pia nikalisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Lakini pia twende kwenye Jamvi la Habari. Wao wanasema hivi: mbunge pekee wa Chadema afunguka. Amefunguka mambo gani? Mbunge pekee wa Chadema amefunguka. Da bwana, hii ni hatari sana. Yaani Chadema da do bwana, ni hatari sana. Sijajui itakuwa vipi bungeni kwa sababu upinzani kidogo, nafasi ya idadi kubwa ya wabunge imepungua sana tukilinganisha na mwaka 2015 kuja 2020. Na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo nafahamu ya kwamba kipindi kile lilikuwa kidogo linapata mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa kule na upande wa upinzani. Sasa hivi upinzani wamepungua sana, kuanzia viongozi wa upinzani tunaona wengi wamepukutika. Sasa hali itakuwa vipi bungeni? Tutatazama kupitia HBTV namna ambavyo bunge litakuwa linaendeshwa. Lakini pia habari nyingine inazungumzia kuhusiana na CCM kuwateua Ndugai, Dr. Tulia kuwania uspika na unaibu spika bungeni. Jamvi la Habari wameandika hivyo. Ili moja kati ya habari ambayo tayari nilikuwa nishakusogezea mwana HAS_BILLION, na ninatumaini ya kwamba pia ulikuwa umeshaitazama kama kawaida kuhakikisha kwamba haiwezi kukupita. So ni moja kati ya habari pia ambayo nimeileta na ni moja kati ya habari ambayo pia Jamvi la Habari wameisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Tukiachana na swala la Jamvi la Habari, wao wameweza kufunguka hayo mambo yote ambayo wameyasikia mwana HAS_BILLION, lakini pia nilikuwa na gazeti la Uhuru ambao pia na wao walifunguka mambo mengi sana. Nikawa na gazeti la Mtanzania ambao walifunguka mambo mengi pia. Gazeti la Habari Leo wakafunguka mambo mengi kuliko kawaida. Lakini pia upande wa Mwananchi michezo, Mwananchi front page ya mbele kabisa. Lakini pia upande wa gazeti lingine la Nipashe wakadupasha mambo mengi kuhusiana na michezo, lakini pia na uteuzi wa wabunge na viti maalum ambao sasa hivi inaonekana kwamba umeiva, yani michakato hiyo imeweza kuwekwa bayana. Lakini pia nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti kwa upande wa nyuma na upande wa mbele, ambapo kwenye upande wa mbele limepambwa tu na mechi ya dabi leo ambayo inaenda kujitokeza baina ya timu ya Yanga pamoja na timu ya Simba Sports Club. Lakini pia hapa wameweza kutupangia kikosi ambacho kinaonyesha timu ya Simba namna ambavyo itakuwa inafanya, lakini pia timu ya Yanga kwa namna ambavyo itakuwa inafanya. Yangu kazi ni hiyo, kuhakikisha kwamba hakuna sura ambayo inakupita. Endelea kuwasemia HAS_BILLION kuhakikisha kwamba unazipokea habari hizi zote ambazo zitakuwa zinaendelea ili usije ukapitwa na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Nikusisitize wewe kuwa sehemu ya mimi, hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili usije ukapitwa na ile habari ambayo mimi nitakuwa nakujuza mara baada ya kuweza kujitokeza. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.